Brother and sisters, ladies and gentlemen, wherever you are in the world, how are you doing? Jonas Nzinga behind the mic once again. Nimekuja na hoja inayosema hivi: ewe binadamu, sio kila mtu atakuelewa. Ndugu yangu mtazamaji, popote ulipo duniani, nimekuja na hoja ya kutia moyo. Ninajua una ndoto kubwa unayotembea kichwani, lakini kuna watu ambao wanakupinga. Ukiwaelezea mimi na ndoto hii nataka kutimiza, wanakuambia haitawezekana, na wanakuonyesha mifano ya baadhi ya watu ambao wamefeli katika dunia hii. Lakini usiogope, usiogope, usiogope my friend. Unajua kisichokuua hukuimarisha, walisema wenye akili za juu kama Mfalme Suleiman. Unajua siri ya mafanikio hapa duniani ni kutembea na picha ya matokeo ya mafanikio ya siku mbeleni. Utembee na ndoto yako, usikubali vitu unavyovifanya, mambo unayoambiwa ya uwe ndoto yako ya siku zilizoko mbele. Unajua hapa duniani kama jambo unalolifanya halipingwi wala halilaumiwi, basi we jua kuna mahali ambapo au sehemu unakosea, kwa sababu kama wewe unafanya vitu vizuri, lazima watu wengi uwakere sana. Ndiyo maana kuna watu ambao watajitokeza waseme ni mshauri wako, waseme fanya hivi au vile, kulingana na jinsi wanavyokujua. Kumbe wewe ni kama tai, una maoni kama ya tai, lakini kuna watu ambao wana maoni sawa ya kuku. Ndugu yangu, usilazimishe kila mtu akuelewe kwenye hatua zako za mwanzo. Hapana, wakikuponda nyamaza kimya kabisa, endelea kufanya kazi siri siri na kwa bidii sana kabisa, kwa sababu Wafaransa wanasema hivi, on peut réussir à toute activité pourvu qu'on y mette beaucoup de courage et de volonté. Umenielewa mwanangu? Sawa, tuendelee. Sasa iko hivi, hata Yesu Kristo mwenyewe pamoja na miujiza yote aliyoifanya hapa duniani, kuna baadhi ya watu ambao hawakumuelewa wala hakumwamini kabisa. Sembuse wewe mwanadamu, kama una imani na unajiamini, fanya kazi mwanangu, usiogope, usiogope, usiogope. Hakuna bahari isiyo na mawimbi, na kazi mwanangu, kazi mwandanda, kulala njaa kupenda. Jonas Nzinga behind the mic. Asante sana.